Wathesalonike sura ile ya pili, lakini barua ya pili ya Wathesalonike aliyoiandika Paulo. Tasoma katika jina la Yesu. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiae sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siri ya kuasi inatenda. Ukitaka kuandika kichwa cha habari, andika roho ya uasi inavyotenda kazi. Kwamba ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiae. Yuko afanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko anayefanya nini? Hata sasa mpaka hapo atakapoondolewa. Wote tunafahamu Kiswahili eh? Kama umeuanza mwaka huu umeuona, ni kazi yako kuchanganua, kazi yako kuangalia, je, ile roho iliyomo ndani yangu ni roho ya uasi au ni roho ya kimungu? Niliwaambia wakati tunamaliza mwaka kwamba yale yote mabaya tumeacha huko. Sasa tunajifunza, tunaendelea kujikita kwenye mazuri yatakayokusogeza uwe karibu na Mungu ili Mungu apate kukubariki. Sema amen. Haleluya! Maana mnezubaa. Wanaitikia amen, amen, amen. Itikia kwa mshindo mkubwa kana kwamba hutaitikia tena. Tulisema siku ya juma ngapi? Ya Jumatano. Huko tulikuwa na mashindano ya magari mabovu. Kila mmoja aliona afanye nini atakavyo yeye. Lakini nikakwambia mwaka huu ni Mungu kuwaheshimisha watu wake ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi yake. Nafikiri uliona mwaka mpya hapa, watu wengi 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 walianguka na mapepo. Maana yake walikuwa naanza upya ili wamuishie Mungu. Hakuna aliyejiandaa kuja kuangushwa na pepo. Watu walijiandaa kuja kuupokea mwaka mpya, lakini wakakumbana na tukio hilo. Sema amen. Kwa hiyo hii roho ya kuasi ipo, haijafa na inatenda kazi, lakini yuko anayezuia. Nani anazuia? Kanisa lipo, halijaondoka. Roho Mtakatifu yupo, ndiye anayezuia haya mambo mengine. Ingekuwa ni fujo, ingekuwa ni vurugu, yuko azuiae. Kanisa la Bwana likiondoka, hutayaona haya tena. Haleluya! Maana lazima baada ya kanisa la Bwana kuondoka kunaingia kitu kinaitwa dhiki kuu. Kanisa tu tunaondoka, inaanza dhiki kuu. Sasa kanisa, Roho Mtakatifu Bado anazuia yule roho wa uasi kujitokeza wazi sana, ila anatenda kazi polepole pole. Unaona mambo ya manabii wa uongo, mambo ya namna gani, watu hivyo, shida nyingi, matatizo mengi, magonjwa mengi, tabu na mateso. Yuko ambaye anazuia haya yasichipuke sana. Bwana Yesu atusaidie. Na Biblia imesema mpaka hapo atakapoondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Tutakapoondolewa, huyu mtu atashughulikiwa kinamna yake. Sasa ili mtu wa Mungu awe mzima amekamilika, si kuhudhuria ibada tu, ni pamoja na matendo yanayoambatana na kile ulichokiamini na kukiabudu, na huyo Yesu Kristo akae ndani ya maisha yako. Maana Yesu asipokuwa ndani ya maisha yako, lazima ufadhaike, lazima uangamie, lazima uumie, lazima uonewe. Lakini Yesu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, omba jambo lolote, yeye atakutendea. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Pia ule mstari wa 9 anasema yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu ya uongo. Haleluya. Kuja kwake ni mfano wa nini? Wa shetani, si ndio? Amesema hapa kwamba yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani. Maana yake anatenda kama shetani anavyotenda kwa ishara na maajabu. Sehemu nyingine huko utakapokwenda kuangalia, ana uwezo wa kuagiza moto kushuka kutoka mbinguni. Sasa inabidi ufahamu, inabidi ufanye nini? Kwamba kama uongo unatendeka, kuna vikundi mbalimbali wameanza kuombea watu kwa vitu vya ajabu ajabu, wameanza kuwafanya watu wawe watumwa wa shetani. Maana yake ni huu nabii ambao Paulo aliwaambia Wathesalonike, kutenda kwao ni mfano wa shetani. Ngoja nikwambie mpendwa, wale watu wanatumia saikolojia kubwa. Hata ukiangalia kwenye TV, si mnawaangaliaga? Ukiangalia neno wanalihubiri safi, wanapoingia kwenye matendo utashangaa, utashangaa inageuka. Kazi yetu na kazi yako wewe ni kuambia watu waache dhambi zao, makosa yao, na kwamba ipo siku Yesu atakuja kuwachukua kuwapeleka mbinguni. Haya mambo mengine yanayobaki tuliagizwa kuyafanya, ndiyo kazi ya kuyafanya. Tuweke mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wapate afya. Tuweke mikono juu ya watu wenye mahitaji, wafunguliwe wapate mahitaji yao, lakini sio vinginevyo. Hakuna huduma ya Mungu inayotozwa pesa. Kanisani sio hospitali kumuona daktari 15,000, 20,000. Kanisani wewe ukikaa kwenye kiti unayo nafasi na ni haki yako kumuona mchungaji wako, ukamweleza shida zako, akakuombea bure bila kukutoza kitu chochote. Sasa hivi watu watumia ujanja. Nimeambiwa na Mungu, wewe usipotoa 500,000 utakufa, usipofanya hivi, usipojiungamanisha. Tulishajiungamanisha na Yesu Kristo, na ndiyo maana tuko kanisani, tunaendelea kujiungamanisha naye, hatuna tatizo. Bwana Yesu atusaidie.
Kwa hiyo wako watu baada ya Yesu kuondoka, wako watu baada ya Yesu kuondoka wamechukua nafasi. Nafikiri ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 mstari wa 29 mpaka 31, Biblia inaeleza, anasema baada ya mimi kuondoka watakuja watu wasilihurumie kundi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini na kitu kingine Yesu anasema mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo ni vizuri sana kukaa makini. Ni vizuri kukaa makini. Ni vizuri kuangalia mambo haya yanayotendeka. Rehema ya Bwana ikikufunika, sema amen, utayajua yaliyo ya kweli na yasiyo ya kweli. Ukitaka usiyajue yaliyo ya kweli na yasiyo ya kweli, wewe jichanganye humo humo. Ukiambiwa funika macho, unafunika huko kwenye TV. Shika bega, unashika. Haya, shika. Shika. Ukiamka asubuhi, hoi bin taabani. Lazima ugundue Injili ya Kristo inapohubiriwa, hizi roho zimekuwepo. Zamani hayakuwepo haya, na ndio maana ulikuwa na zamani watu kuponywa ilikuwa ni kugusa. Watu kufanya kazi ya Mungu ilikuwa ni kuguswa. Leo watu mpaka wabembelezwe, wakokotwe, waletwe hapo. Bwana Yesu atusaidie. Injili ya zamani ulikuwa ukiwaambia watu leo tunafunga na kuomba, hakuna aliyekosa, wote walikuja kwa sababu wanajua mahitaji yao lazima yafunguliwe katika kufunga na kuomba. Leo waambie watu utaishia peke yako. Bwana Yesu atusaidie. Watu kwa maneno wanamsema Yesu sana kuliko kitu kingine. Tuingie kwenye matendo. Tuingie kwenye matendo. Kwani kuvaa shera we ni bibi harusi? Mtu anaweza kuvaa shera tu akaenda kalinunua sokoni akapita amevaa shera. Ili udhibitisho kwamba wewe ni bibi harusi na huyu ni bwana harusi. Siku na siku wanapounganishwa. Sasa wakikaa miaka mitatu hawajaunganishwa na wamevaa shera, au ni bibi harusi? Ni wapitaji tu wameigiza. Leo huko mnakokaa majumbani huko mnakaa na watu wengi wa sampuli nyingi, mama zenu, baba zenu, wajomba zenu, watoto wenu, wajukuu wenu. Hebu jichunguze uangalie. Wengine hata wazazi wao hawataki kuwasikia. Unamwambia, inakwambia tutakwenda. Mama anaingia kanisani, mtoto anabaki anacheza karata. Mama anaenda kanisani, mtoto anabaki anacheza bao. Haleluya. Na ndiyo maana hatutumii nguvu za fimbo kuwaleta watu kanisani. Neno linasema atakaye kunifuata mimi ajikane, aubebe nini, alafu anifuate. Ndiyo kazi ya Mungu hiyo. Ndiyo kazi yako wewe kuubeba msalaba umfuate. Inategemea umebeba msalaba wa nini? Wa mti, wa mateso, wa shida mbalimbali. Unaubeba msalaba, unamfuata Kristo. Ngoja nisome mstari wa 10 hapa usikie. Anasema hivi: na katika madanganyo yote ya udhalimu, na hao wanaopotea kwa sababu hawakubali kuipenda kweli wapate kuokolewa. Na kwa madanganyo ya udhalimu, madanganyo ya udhalimu yasiyo na tija, lakini kwa hao wanaokubali kupotea. Nilisema kuna mtu anaweza akawa kanisani akapotea. Yuko kanisani lakini anavuta sigara, anajificha, anakunywa pombe, maana yuko kwenye madanganyo. Lakini amesema hivi, kwa sababu gani? Mtu yoyote asiyependa kweli hawezi kuokolewa. Hawezi kuokolewa.
Maana kweli ya Mungu ndio inakufanya wewe mama, wewe binti, wewe mzazi, wewe baba, wewe kijana, wewe mama, inakufanya wewe ile kweli ukiichukua roho yako inaokolewa. Utasema uongo, utasema madanganyo, utasema yote kweli ya Mungu. Anasema kwa hao wanaopotea. Kuna watu wanapotea. Kuna somo huwa anafundisha hapa, kupotelea karibu na mwishoni. Mtu anapotea tu. Ulikuwa unamwona ni mzuri, kwa unaona ni binti anayejituma, matokeo yake unamwona anapotea ghafla, mnamkosa. Ukitana naye nitakuja tu, au libaba linapotea. Kuna wengine wanafuata uponyaji ambao ni mkate. Anafuata uponyaji, akishapona anasema mimi nimetosha. Hebu tuangalie katika maisha yetu. Mimi namshukuru Mungu. Mwezi wa tano nitakuwa na miaka 40 nikiwa mchungaji. Kwa hiyo sibabaishi, zije ila za namna gani, sijui wafanyeje, mimi nasimama kwenye neno. Hata wangemfanya punda kutembea juu ya dari, mimi sibabaiki. Ninachokijua, Yesu alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni, yuko kule anatuandalia makao. Leo wamezuka vijana wa ajabu ajabu. Anavaa t-shirt, yuko anahubiri, mimi njooni, hakuna. Wengine ni wababaishaji. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Mwingine alinipuna jana, ananiambia nimpe barua akahubiri si wapi uinjilisti afungue. Nikamwambia tafadhali, mimi ni mchungaji wa siku nyingi, nenda kwa baba yako ya kiroho anayekulea, aliyekulea, usinichonganishe na baba yako wa kiroho. Unajua baba yangu wa kiroho tulishakosana. Kumbe mmekosana, kapatane. Na kupelekaje wewe kwenye huduma wakati bado una complication nyingi, umekosana na baba yako? Nenda. Sasa maneno mengi. Nikasema ubarikiwe. Unajua na kunyamaza kunasaidia. Nikamwacha nikaenda zangu. Haleluya. Nikawa nimemaliza kesi. Wanazuka watu tu, unamwona yuko mtaani, suruali iko hapa, Yesu anawaponya, Yesu anasema kana maneno. Amen. Asifiwe Yesu. Ili ukisimama uwe sio mwalimu, sio mtume, sio mchungaji, sio mwinjilisi, ukisimama katika kweli huwezi kupotea. Ukiacha kweli ukafuatana na yale maroho, tayari unapotea. Utaanza saa nyingine utaanza kufunga ilizi humu. Mtu akwambia kwenye TV kunywa maji, na wewe uko huko sebuleni unakunywa. Shika hapa. Jiungamanishe. Unaona, jiungamanishe. Hakuna mtu yoyote anayeweza kupokea uokovu nje ya jina la Yesu bila kutumia kitu chochote, kwa maneno peke yake. Mungu wakati anaumba akutumia vitu, alisema iwe anga ikawa anga, iwe ardhi ikawa ardhi, iwe giza ikawa giza, wala hakuchukua udongo atengeneze giza. Alisimama katika neno. Simama katika neno, utafunguliwa. Ukisimama kwenye maneno hauwezi kupokea uponyaji. Utatembea mpaka utachoka. Ni sawa na waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji kwambia njoo hapa utapata utajiri, unaenda unakaa sema nimeshamaliza tayari, mbona sijapata? Anakuuliza tena, ulikosea masharti, jichovye kwenye damu. Anaenda unajichovya, Kwenye damu. Huoni chochote, lakini ungejichovya kwa imani katika damu ya Yesu Kristo, Bwana lazima akuondolee shida zote, hata kama una matatizo ya namna gani. Bwana achelewi wala kawii. Haleluya! Bwana ni wa utaratibu, akipanga atafanya. Watu wataahirisha, yeye hawezi kuahirisha. Sasa watu wengi, unajua nimeombewa miaka mingi, nilianziaga kule wapi usijui Usenenezi si wapi huko, nikaombewa hamuna, nikaenda pale hamuna, nimekuja hapa hamuna. Mungu hayuko hivyo. Kanuni za uponyaji sio kufuatilia. Ukishaombewa tulia. Ukitulia katika jina la Yesu, Bwana atakuwa anaangalia hapa, tayari, hapa tayari, hapa, mpaka unakuja kukipata kile ambacho ni hitaji lako. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba sekunde tu vitu vyote. Kwa nini atumie siku 6? Ni Mungu wa utaratibu. Haleluya. Leo anaumba hiki, kesho hiki. Hivi siku ikawa siku ya kwanza. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku mpaka siku ya 6. Kuna watu wamekaa wakingoja uponyaji miaka zaidi ya 14, miaka zaidi, yani huko, lakini ilipofika muda na wakati tayari Bwana akashusha uponyaji juu yao. Niliwaambia siku ile, tunapofanya kazi ya Mungu usiangalie majira na wakati, wewe fanya tu, utaona Mungu anajibu. Fanya tu, utaona Mungu anajibu. Haleluya. Anayemfahamu Mungu hawezi kuacha kufanya yaliyo ya Mungu. Haleluya. Anayemfahamu nani? Hawezi kuacha kufanya yaliyo ya Mungu. Siku moja mtu mmoja alikuwa anakaa na mama yake, ameokoka huko Ndagaru huko. Yule mama binti akitoka kanisani anamuuliza, "He, umepata ko nini? Tupe basi kilo 2 za mchele hapa." Siko namuomba Mungu halafu nasema anajibu. Anasema, mama, mimi hiyo kashfa siiwezi. Sasa kama huiwezi unafuatilia nini upate kitu? Yeah. Kumbe alikuja kanisani apate kitu. Wewe umekuja kanisani, umepata uokovu, umepata ushindi, umepata ulinzi, umepata baraka za rohoni na mwilini. Unatafuta haya mambo mengine huwa tunaita nini? Ni barashishi tu. Zamani sisi tulikuwa tunakwenda kununua, mzee Yesu unakumbuka, unakwenda kununua sukari kwa Muhindi. Ukifika pale, alafu tulikuwa tunakwenda tunaimba sukari, sukari, sukari. Unakimbia kwa unaenda dukani ili usije ukasahau. Sukari, sukari. Ukifika kwa Muhindi ukinunua sukari, anakuambia subiri. Kako mnaita sukari guru. Limekatwa ile kipande unapewa. Au saa nyingine biskuti, saa nyingine pipi. Sasa hivi pipi unanunua. Zamani tulikuwa tununui pipi. Zilikuwa ni za barashishi tunapewa bure. Mpaka hata t-shirt hizo nyeupe ndogo watu walikuwa wanapewa bure. Ukinunua vitu vingi, unga na nini, anakuambia chukua na hii. Leo hata ukinunua kitumbua hakuna naye kuongezea hata karobo. Watu waishajifunza mengi. Sasa wewe umekaa, kuna watu wanamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kuna watu wanamwabudu Bwana katika ujinga. Wanamgeuza kama Mungu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ana neema. Mimi nimekuambia miaka 40 mwaka huu natimiza nikiwa mchungaji. 85 na sasa ni miaka mingapi? Piga hesabu. Miaka mingapi? Haya. Sikuanzia mjini mimi. Haleluya. Sikuanzia mjini, nimeanzia kijijini. 85. Mjini nimekuja 2000. Miaka yote niko kijijini. Najifunza. Ningekuwa niliyoyapitia ni asi, roho ya uasi niingie, singemwacha Kristo. Ningeshamwacha zamani. Nilikuja huko anasema utaisoma Mwanza hii, huwezi. Nikasema yuko Yesu.
Na mimi nasema mbele za Bwana, watu wote ni mashahidi. Nikiwa mchungaji hivi hivi hapa jiji la Mwanza, nimetembea, nimefanya vibarua, roho ya tamaa ya pesa ikuniingia, kuwaombaomba, sikuombaomba kwa mtu. Nilikwenda nikawachukua baadhi ya washirika hapa, tulikuwa tunatembea nao, wakina Mama Kurwa, wakina Mama Gunzi, wakina Alex Misalaba, tunatembea nao kutafuta vibarua Nyamongoro, tunakwenda Nyamadoke, tunakwenda Igoma. Mimi nikipata hata la kuchimba nani shimo la takataka, nilikuwa nachimba. Hivi leo ukienda Igoma wananifahamu, wameniona. Sikuwahi kula nyama ya kupima sokoni, tulikuwa tunakula yale mapupu. Mapupu yanaitwaje kwa Kiswahili? Yale mapupu. Mapafu. Tena wakina Makura wanajua, tukaona kwenda walikuwa wanauzia jirani ya kwangu, kama wanavyopanga machinjioni. Wanapanga, wanapanga, mnakwenda pale na shilingi 200, mnachukua pupu, mnakuja kuchanganya na mchicha mengi. Nikageuka, naenda vibaruani, tunarudi, mnakwenda mnapewa kisado cha mtama, mnaanza kuuchambua. Saa nyingine na mavi ya nini? Ya panya, mnayauchambua, mnachukua, mnapeleka huko, mnauosha, mnauosha, unachanganywa, unakwenda kusagwa, mnapiga maisha. Sikulalamika, sikuomba nyama, sikufanya jambo. Ndiyo maana nakwambia hivi, roho ya uasi kikuingia, hata kama ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, unaiacha. Utaasi kwa sababu ya vitu. Siku moja tulikuwa na kina Mama Kurwa, kalinyeshaga kamvua, mimi nakumbukaga. Tukapanda pale juu hapo, hiyo hapo stendi ilipojengwa, yalikuwa ni majaruba tunalima hayo. Ilipojengwa stendi ya Nyamongoro hiyo. Tukapanda hivi, tukafika, tukaanza kulima sasa. Ilikuwa ni msimu wa maembe. Sasa hatuna vya kusema eti tumetembea na maji, darasa ni ya maji. Tutafika tukaanza kutabira yale majaruba, tunatifua tifua ili tuanze kupandikiza. Ukinikuta kwenye jaruba huwezi kujua huyu ni mchungaji. Utasema Mrundi wa wapi huyu? Tukimaliza nyumbani ni mlo huu. Tunaanza kutafuta maembe humo humo mwenye majaruba, tunakula maembe, tunakula maembe, tunakula mpaka tunashiba. Mkimaliza kushiba tunaanza kunywa maji, sio maji ya kutafuta mtoni wala wapi. Mwenye majaruba humo humo tulikuwa tunafanya hivi, mnapemba hivi, alafu unachukua. Ukiona ametosha unasema haya, haleluya. Mnarudi. Wala tukukwama kama sasa watu wanavyoona wamekwama. Tunarudi tena. Unatoka kwenye majaruba unapanda mlimani, ukalale mlimani ili mtafute Bwana. Leo watu wamekuwa wavivu kwa sababu wanataka vitu vya mwilini. Vya mwilini vinakujaga vyenyewe jamani. Vya mwilini ukifanya kazi ya Mungu lazima akulipe. Hakuna mfanyakazi anayefanya kazi serikalini imemwajiri asilipwe. Tufanye kazi ya Mungu, tusiende kwa malengo ya kupata vitu, twende kwa malengo ya kuponya roho za watu, ya kuwasaidia ya wajane, yatima. Hii pesa tunayoipata hatutaimaliza. Haleluya. Haya maneno ningekuwa nasema washirika wapo hapa, muulize Mama Kurwa anajua, muulize Mama Gunze anajua, muulize Mama Doi anajua. Haleluya. Siku moja nikatoka kule na nilikuwa nimepanga kwenda mlimani, nimechoka mpaka saa 9 tumekwenda huko. Parudi, kakaa nyumbani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nikabeba kagunia kangu nikaweka hapa. Titi, nikaja huyo huyo mlimani. Maliza kwa siku 3 nikashuka. Hey, ndugu yangu. Hey, mimi nikiwaambia watu wanafikiri kwamba utani, waliona wanaona. Kuna kipindi fulani Mama Boke nafikiri unakumbuka, nilikwenda kule nikakuta watu wametupa sufuria kule. Niliziokota nikaja nazo nyumbani, nikakuta watu wanachezea chumvi, sukari. Hey. Sema hapa namshukuru Mungu amenipa sukari na chumvi. Siku moja nikapita pale kwa baba mzungu hapo. Nikakuta pale makaburini wameweka hela zimechenjiwa za 1000.
Wameweka hapo. Nikasema hapa penyewe Jehova ile mtupi mtu wako. Nikaziokota zote. Kaenda pale sokoni Igoma nikapitia Mbute. Nilikula siku hiyo. Hey. La, wala siogopi, wala sioni kwamba naonewa, kwa sababu lengo, haleluya, lengo la kazi hii tunayoifanya ni kuwafanya watu wamjue Mungu, wamuone Mungu, sio watu wavione vitu. Haleluya. Hiyo watapewa kwa ziada tu, lakini lazima wamuone Mungu, maana ipo siku hii dunia itatoweka na mambo yake yote. Wanatakiwa hawa watu wote wamuone Kristo. Lakini kwa kuwa zimeingia roho za uasi, epukana nazo. Ukizifuatilia ukazitenda utamuona Mungu. Ngoja nisome tena mstari wa 11. Anasema kwa hiyo Mungu hawakubali kuipenda ile kweli. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Umesikia? Umesikia? Usiwe na wasiwasi, usiwe na ratiba nyingine. Bwana amekubali, ameruhusu wapate ile roho ya uongo, kwa sababu akihubiriwa na kina mchungaji Lutta, kina mchungaji nani huko hawaamini. Yuko Mandu haamini mpaka akamtafute sijui wa wapi huko tena, aende huko achunguze chunguze, akienda huko anapigika, anarudi tena. Ni hivi, Bwana ameruhusu nguvu ili watu muendelee, msioamini muamini uongo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Anawaambia watu wanaendelea kuamini uongo. Mwingine anatubu kwa dakika 2, dakika 3 ameshaacha, anayarudia yale mambo, anaanza kuangalia nyakati mbaya. Anasema ole wao watazamao nyakati mbaya. Sema amen. Roho ya kuasi ni mbaya. Wewe fuatilia hata mtoto wako akikuasi nyumbani, unahangaika. Sasa ukimwasi Mungu anakuhangaikia, anaangalia huku, huyu mtoto wangu mbona alikuwa anasikia maneno ya Mungu, huyu mtoto wangu niliwaambia juzi, Diana ulikuwepo wewe siku ile, niliwaambia mbona mtoto wangu huyu aniimbii kwaya, mbona mtoto wangu alikuwa ananishangilia, leo ashangilii, wakishangilia anakaa tu kama zezeta. Maana yake kitu kingine kimeingia, roho nyingine imeingia. Haleluya. Niliwaambia wazee wa kanisa, niliwaambia mnahangaika na watu kuwalazimisha wachukue bahasha. Mtu anamjua Mungu afu anamlazimisha kuchukua bahasha. Asipochukua yeye mwenyewe, akichukua yeye mwenyewe. Maana ukimlazimisha mtu kufanya kitu asichokijua kwake ni mzigo. Mtu asiyemuelewa Mungu hawezi kutoa shukrani. Mtu asiyemuelewa Mungu hawezi kutoa zaka. Mtu asiyemuelewa Mungu hawezi kufunga na kuomba. Mtu asiyemuelewa Mungu hawezi kuwajali wajane na yatima na wenye dhiki. Sasa unamlazimisha huyo mtu mpaka atakapomjua Mungu. Hamjui. Tunakuwa included. Tumeokoka. Mimi siendagi hivyo hivyo. Eti tumeokoka. Nime myself. Nime. Sasa nikikutaja hapa kwamba wote tumeokoka, kesho na kukuta unaanguka barabarani. Umeshikilia lichupa unaanguka. No. Ni. Unatakiwa ujifunze ni. So company. Labda awaulize mtu, hata mimi nikiwauliza wangapi mmeokoka? Sawa. Lakini seme tu. No. No. Hapa. Kila mmoja hapa. Haleluya. Zamani kule kijijini watu wameokoka. Mtu anamkopesha mtu kibakuli cha unga, anamwambia utanirudishia. Nilipiga marufuku. Nilipiga marufuku. Uwezi ukaenda kuchukua unga kibakuli emaya kwa mpendwa alafu akuombe umrudishie. Na niliwaambia hivi wapendwa, tusikilizane.
Msiwe mnawakopesha watu bila kujua huyu atarudisha. Utajikwaa. Na mimi ukija nakwambia ngoja tena, ngoja nimwambie akukope tena mara ya pili ya kudhulumu. Kwa mimi naamua kesi ya kukopeshana. Usiniletee kesi ya kukopeshana, mimi huwezi kuniletea. Nilikuwepo. Hey, we mwenyewe. Wakosha. Wamama wenye busara, hata akimuona mtu anasema huyu ana mahitaji. Kaa ule mwingine, unatafuta nini hapa? Wewe nani amekuleta hapa? Kaa. Chakula ni kwa ajili ya tumbo. Na yule ana njaa, hakuna mweu mjanja kwenye njaa. Ni mjanja kukwepa mabarabara, lakini kwenye njaa. Utamuona anakata kwenye mapipa. Kuna wengine walishajua muda wa mapipa kwamba sasa hivi chakula kimeshasheheni. Sasa hivi mikate imo. Utamuona na kamfuko kaka anapita. Wewe ukienda mjini leo, nilikuwa mjini, maduka yote, misikiti yote imejaa watu wana mifuko omba omba. Nikakuta hapa kwenye baraza hapa hapo karibu na supermarket pale, nikakuta binti mmoja, ni binti ana katoto bado ananyonyesha katoto. Akamwambia, baba nipe 500 niongezee, mtoto wangu hawezi kula. Siku ya leo hailipi baba. Nikamwangalia macho mekundu. Nikajua huyu amelia sana, maana sasa hivi Wahindi nao wanajali bibi wazee. Ukiwa msichana hawakupi. Wanajua kafanya kazi. Nikachukua shilingi 500 nikampa. Baba ubarikiwe sana, na Yesu wa mbinguni akubariki. Nikamwambia unakujaga hapa kila siku nyinyi? Eti, ni kazi yetu. Kumbe kuna kazi ya hivyo tena. Ni kazi yao, alishaijua ni kazi yake. Kama yule aliyekuwa kwenye mlango wa mzuri alijua kazi yake ni kuomba sadaka kwa waingiao. Lakini watu kama hivyo ukiwasaidia, neema inaongezeka, afya inaongezeka, upendo unaongezeka. Bwana analiongeza kanisa, Bwana anaitazama familia yako, anatazama wajukuu wako, watoto wako. Bwana ataiangalia kazi ya ofisi yako. Sisi tunatakiwa tuwe tofauti, tubadilike. Utamuona Mungu anavyotenda miujiza. Utamuona Mungu anavyotenda kazi. Anasema ameruhusu kwa wao wanaopotea waendelee kuamini nini? Waendelee kufanya nini? Kuamini uongo, kwa sababu hawayapendi maneno ya Mungu wanayofundishwa. Wamezama kwenye uongo, hawapendi kweli. Bwana ameruhusu. Niliwaambia siku ile hivi, Emaya, mimi nahitaji mimi mpaka mzee wa kanisa nibembeleze. Jamani basha. Hata huko hatubembelezwi. Mtu mwenyewe nasikia nini hapa? Huyu naye muamini amenifanyia nini mwaka mzima? Nachukua bahasha yangu na naandika pale juu, nachukua hela yangu naweka. Wala utaona wanasimama wazee wa kanisa hapa wanauliza majina. Mama fulani hatuja kuona umetoa shukrani. Siku mkiuliza wote nawatoa uzee wa kanisa. Usiulize mtu, mzee Yese. Waache. Nasema mtu anayemjua Mungu hawezi kuacha. Hawezi kuacha. Nimeona wengine wameandika kwenye bahasha humo mahitaji yao, mpaka nikasema nakushukuru Jehova, lakini hawafiki 7. Kwa hiyo nitakuwa na muda mdogo, sio muda mrefu, wa kuwaombea watu wenye mahitaji yao. Mwingine mtoto mdogo, mpaka nitaita jina lake Jumapili, kadogo tu kameweka shukrani mle, akasema naomba Mungu anisaidie kwenye masomo yangu, amsaidie mama, huwa nasinzia. Jina sio kanaitwa Kanani, ila kwa sababu nimeandika kero kwake ni mama kusinzia hofyo hofyo. Mwingine anasema toka nimeokoka sijawahi mimi kutoa shukrani, nifanyeje? Hii ndiyo shukrani ya kwanza. Sasa toka umeokoka hujawahi kutoa, si umetoa? Eti si ametoa? Sasa hajawahi kutoa wakati Ametoa. Labda angesema toka mwaka 2024 kwenda nyuma huko nilikuwa sijawahi kutoa nini? Shukrani. Lakini namshukuru Mungu mwaka huu nimetoa nini? Au nao tuona hapa Mungu anatupenda sana. Wapendwa, nendeni mahospitalini. Nenda hospitali. Ya, wewe nenda hospitali ndio utayaona maisha yako Mungu anakujali kiasi gani. Wewe nenda tu na hawazuii mtu kuingia wodini kuangalia wagonjwa. Nenda ukaone. Ukirudi hapa utasema, lakini Yesu sana anatupa neema tena ya bure. Leo watu ambao Bwana amewasaidia wako wangapi humu leo? Ni hawa tu eti. Juma ngapi ile Jumapili wiki iliyopita walikuwa wamefurika mpaka huko. Huko viti nikaona vimejaa. Leo watu wako kwenye manganyu, si manganyu, si nini, watafuta nini huko? Mungu atusaidie. Ule mstari wa 12 Biblia inasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Wafanye nini? Wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wanajifurahisha katika udhalimu. Kuna msomaji hapa, tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 mpaka 31. Wahukumiwe wote ambao hawakupenda kweli, walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Ipende kweli, mtumishi wa Mungu. Kweli itakuweka huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma aliyefika
Matendo ya Mitume.
sura ile ya 20 mstari wa 29 mpaka ule wa 31.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu, sio mbwa mwitu tu, wakali wataingia kwenu, wasilihurumie nini? Wasilihurumie nini? Alafu anasema tena kati ya ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavutie wanafunzi wawaandamie wao. Inawezekana. Haleluya. Wangapi waliwahi kuhudhuria mikutano ile ya manabii mnaowaita manabii? Uliwahi kuhudhuria? Huwezi kunyosha mkono, ila uliwahi kuhudhuria. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi yenu watainuka waongee mapotofu, na yule mtu akishalichukua potofu anajipatia walimu makundi makundi, atajipatia watu wengine wa kudanganya, wa kwenda nao. Mimi niko huku, nimeshaona huku, sasa. Akienda kule biashara imeisha. Hivi niwaulize, samahani eti niwaulize, hivi mimi nikija na design ya vitambaa, afu hivyo vitambaa na vifunga sabuni ya Protex, hapo nasema kila mtu anayetaka kubarikiwa na Bwana aoshwe kupitia kitambaa na Protex, hawatakuja. Humu kuna ni kuosha mkosi. Watakimbizana machinjioni kuja kuangalia nini Hivyo vitambaa shilingi ngapi? 1000 moja. Watavichukua. Kwa sababu huko wana nguvu ya upotevu, hawaijui kweli. Unaweza ukawa kanisani lakini hujaijua kweli bado. Ukaongeza mke wa pili, ukaongeza mke wa tatu, wala kweli huijui. Haleluya. Mimi siku nikiongeza mke wa tatu najifuta, na wa pili najifuta. Oh. Pigie Bwana makofi. Aliye wa Mungu hawezi kufanya hivyo. Ukanikuta kwenye baa nimeweka mguu kwenye sturi, nasema leta kama tulivyo hapa. Huo nimeishafanya uasi, hiyo ni nguvu ya uasi, haipo tena. Ukamkuta mama yuko kwenye kijumba cha sangoma anaingiza shingo, hey, alafu anakuambia nimeokoka. Ni hivi kuwa, unajua tunamchanganya Mungu. Ukiamua kuokoka, okoka 100%. Usibakize kengine kwa shetani. Okoka. Tena waliookoka ni wazuri tu. Haleluya. Sisi zamani Bwana Yesu asifiwe, tulikuwa tunakwenda kwenye manini mnaita haya malibiringa. Malibiringa ni nini huku kwa Kiswahili? Mikusanyiko. Mkutano ni mkutano. Malibiringa, mnatoka hapa mnakwenda Nyakaboja, mnakwenda Shigala, mnakwenda wapi? Yaani mnakusanyika. Mkienda mnapiga kambi. Utakuta watu tumetoka Ngaya, tuna vyakula vyetu, tuna mboga zetu, wanachotupa ni jiko la kupikia, kuni tunanunua, tunakaa pale. Unasikia mchungaji, tumeshamaliza kuivisha, nenda mkale. Tuko tunatembea, mnaenda Rumeji huko, mnaenda Misungwi, mnamaliza kwa hiyo wanaimba, alafu yanaimba yana wasiwasi. Bagosha. Wakaribisha kwa mfano kwaya hivi tunakaribishwa kwenda Masumbwe. Tukienda huko wanapika chakula chao, haleluya. Alafu watu wa vijijini ni wanyenyekevu jamani, waliookoka, wanawachotea maji hata washirika. Unakuta mzee wa kanisa anahangaika wangapi tuko nao Mwabulenga hapa? Nani tuko nao? Naona wengi wameishia njiani. Kule Mwabulenga walikuwa na nenda baba, karibu maji ya kuoga. Anayeambiwa toro yamechemshwa, sio habari. Mama Gunze anakaribishwa, Mama Gunze nenda ukaoge maji mjini. Akuchemshie nani maji ukaoge kwenye bafu? Watu wanamaliza, utakuta wanasaidiana. Huyu akinunua ndizi wananyakuana, wanapeana, wakinunua samaki wanakatiana. Leo mtu ananunua samaki anaiweka kwenye mfuko wa gauni, labda mgundue harufu tu. Haleluya. Upendo umepita. Namkumbukaga jamaa mmoja alikuwa Pefa. Alikuwa anaitwa nani? Simoni yule. Si kama mchungaji anamkumbuka. Alikuwa anatembeaga hivi. Alikuwa kwa Masa. Walitukaribisha sisi ni Nyakaboja. Lilikuwa linaimba nyimbo. Lilikuwa na kipaji. Bayo tulelumba, helelelele tulelumba, mwatuzogera tuleomba, eyangane kayombiwa kwa. Wana washukuru kwa nyimbo wale watu waliotenda miujiza ya kuoga, ya kula, kila kitu. Wakijijini, yani hata kama ni kwaya inatumia malimba, ikija kwenye kanisa kubwa wanaiheshimu vizuri sana. Leo watu wanatafuta maarifa, watu wanatafuta kujulikana, watu wanatafuta kukaa wenyewe. Leo hata maneno ya Mungu hayasemwi kama maneno ya Mungu. Watu hawawaambii watu dhambi zao. Watu hawaambii kwamba kulewa ni dhambi, hawawaambii kwamba kufanya hivi ni dhambi. Utakuta mtu mmoja na wake wawili, mwanakwaya anatembea na mwanakwaya mwenzake. Halo, tulikuwa na raha. Sisi tulikwendaga Misungwi pale, ilikuwa miaka imepita kama 30 40 kasoro.
Kwenda pale na mama mchungaji, walikuwa ndio wanaimba humo, na mimi kidogo nilikuwa wanasema na lesu kula manyuma, tunaimba, watu wanaimba, watu wakiamua kwenda kambi wanaenda, hawawazi nyumbani wameacha watoto namna gani. Leo mtu tu hata yuko ibadani hapa, sio wanangu tawakuta, sijui dakika 10 tu tunaenda huko, mnamwimbia Bwana, utukufu unashuka, sifa zinashuka, alafu mnapeana. Tulikuwa kila mwaka tuna malibiringa hayo, mnakwenda Mirambi, mnakwenda Nasajineli, mnakwenda sijui wapi Mahaha, mnakwenda Mwamlapa, mnakwenda huko, watu wanamfurahia Bwana, wote wanakuwa shirika hili moja. Ukifika muda anasema sasa hivi, nilikuwa naona mtumishi mmoja wa Mungu, ukichelewa kuoga alikuwa anawafuata bafuni, tokeni waini, acha wengine waoge, unaoga masaa huko nyumbani kwako. Ndio mnaanza kujikusanya. Ikifika siku ya mwisho watu wamejiandaa, wanatangaza elibiringangwa kalikubiza sehemu fulani, watu wanajiandaa. Hivi leo hapa ukimaliza ibada hii ukumbuke kwamba Jumapili kuna ibada, mpaka ushtukizwe kama mgonjwa wa kifafa. Tondo kashi tondo bungi ibada kashi Jumapili. Watu ndio hivyo. Sasa tunataka injili ya namna hiyo imrudie Kristo. Tufanye injili kwa nguvu zote. Una uwezo wa kushuhudia, shuhudia. Una uwezo wa kuomba, omba. Una uwezo wa kuimba, imba. Mimi na banana tu. Napendaga sana kuimba. Hata li sauti likiwa nani watalichuja kwenye nani? Kwenye nini ile mnaita moko si foko si nini? Hivi si baruni si nini? Baba Mungu wa mbinguni hakuna. Unafikiri likitoka humo linatoka hivyo? Watalirekebisha, litachujwa. Sasa wewe ni binti, ndio umemaliza juzi form 4. Wewe ni mama, ndio na katoto ka pili, unashindwaje kuimba wewe? Eti watakuja watu wasilihurumie kundi. Kuhurumia kundi sio kwamba watakuwa wanapiga kwa mawe, no, katika matendo ya kiroho watawadhofisha. Ulikuwa na huduma fulani itadhofika. Ulikuwa na umemsikia mzee wa kanisa hapa, wanakuja kufanya usafi, si wajukua mchungaji, mabinti wapo, wala hawahukumiwi kwa sababu kweli haimo ndani yao. Tunatakiwa tuwafundishe hao watu kweli, kazi ya kufanya ni ipi? Mama, kazi ya kufanya wewe ni ipi? Unapokuwa kanisani, hata kwenye nzengo huko unapotokea msiba, kuna ubalozi unaohusika kupika. Usiende uone Diana, usiende uone kwamba huu ni ubalozi wanapika kwenye tukio, afu ujifanye watajiju. Hey, utatengwa, kwa sababu ndiyo kanuni ya watu wa Mungu. Sisi kanuni yetu hapa ndiyo kanuni hiyo. Tuwe na kweli ndani, kila mmoja atajisikia kuhukumiwa. Haleluya. Juzi tulikuwa na mzee Yesu nani? Juzi hapo tulipopita pale, watu wanakunywa nini? Haya, huyo niliyekuwa namwambia kwamba bwana tarehe 1 uje kanisani, kamuuliza, amepigwa chupa, amepasuliwa ngeo yote hapo. Huyo aliyetunuli aliyesema, nilikuwa pia na mchungaji kwamba tununulie kasoda hapo. Huyo baba si mnamuita baba nani? Kubwa na maajabu yamkini hata wateule kupotea.
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Hata walio wateule. Mbona nafikiri mzee Yesu mtu kupotea, hata kama angekuwa anaijua kweli ni kitu chepesi, chepesi kugusa. Akishaiona ishara. Alafu sasa hivi mmeshaona wale jamaa wanao act kwa kutumia chemical fulani, wanalipua moto makanisani kwamba subiri moto nashuka kutoka mbinguni. Fuatilieni kwenye mitandao yenu, wangapi wameshaona? Mimi nimeshaona. Anawasha ile chemical kwamba ukichanganya hiki ukachanganya hiki. Sasa wamegeuka wahubiri wa hivyo wengine, anayachanganya pale, subiri dakika ngapi, akipekecha hivi akimgusa hapa moto unalipuka juu ya kichwa, kumbe ni machemical tu. Anasema mmeona, mmeona. Sasa wewe kama na wewe ulikuwa nyanya ukayaona hayo, Kesho asubuhi upo. Alafu miujiza ya kishetani huwa haiponyi mtu. Ni mazingaombwe ya hapo kwa papo, kesho narudi yanarudi maugonjwa yako. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi waliwahi kuona mazingaombwe hapa? Shuleni wote mmepita. Mimi niliona mazingaombwe shuleni. Bahati mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeyacheza mazingaombwe, nilifundishwa kutengeneza fedha, kumeza sindano. Mama Eliza, si mimi nimetengeneza ruanga mimi. Mpaka wakanipa jina, nilikuwa naitwa Mbarakada, Mbarakada, Mbarakada. Kuto kujua neno jamani ni shida. Unakuta na wazee ambao ni baba zangu wamekaa wanamsubiri Mbarakada anaingia sasa, naingia na likofia na manyoya ya mikia ya mbuzi. Eti, sasa Mbarakada anaingia, Mbarakada anaingia, mtasikia sera zake. Unaingia sasa na mikofia na manguo machafu machafu, mamishati mengine sio yaeleweki. Haya, karibu Mbarakada. Watu wamesubiri hivi, wanafunzi pale Ruanga hapa. Unaingia unasema, leo nitameza sindano. Leo nitafanya operation ya mtu. Nitafanya operation. Halafu nitatengeneza pesa. Halafu nitatengeneza sukari. Nikupe kidogo tu. Hizi sindano, wangapi waliwahi kuona yule mtu anatoa sindano eti zilikuwa tumboni? Anakula ndizi, halafu anatoa zile nini? Anamaliza kula ile ndizi, halafu anaanza kutoa nini? Sindano nyingi. Kwani unafikiri ni dawa wala nini? Anachukua ndizi nyingi, anakata katikati ile ndizi moja, anaijaza nini? Sindano, sindano. Anaanza kula ndizi sio na sindano kwanza. Anakula, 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 akimaliza sema anaileta ile sasa, anaimenya hivi. Sasa wakati anamenya unafikiri sindano utaziona? Anaiweka, nisikilize, anaiweka mdomoni. Akiweka mdomoni, haya meno yanauma ile ndizi, inauma zile sindano. Kwa hiyo akifanya anatoa kwenye sindano nani ndizi ambayo iko huko ndani. Huyu ni hatari, sindano, sindano. Hamuna kitu. Ndivyo wanavyofanya hata wahubiri wa sasa. Wanajua watu wengi wana magonjwa, wanajua shida hao watu wanaodanganya watu huko, manabii wa uongo wanaojitokeza. Wanajua watu wote wana shida. Mwingine anahitaji hela, mwingine mgongo unakatika, mwingine kiuno kimekatika, mwingine tumbo limekwenda upande, mwingine anarogwa kila leo. Wanakuja kwa staili, hutasikia wanasema njooni mtubu dhambi. Ni kukuataki katika shida ulizo nazo wewe. Uliwahi kusikia wanasema watu njoo mtubu? Njooni mtubu. Mna dhambi hapa, msipotubu hamtaenda mbinguni. Waambia njoo tukomboe nyota yako, njoo tukomboe, leo tunavuka Yordani. Mimi Yordani nilishaivuka na aliyenivukisha katika imani ni Yesu. Nahitaji tena kula mapapai na zabibu mimi. Si yako sokoni nikipenda kwenda kununua. Na mimi nikiletaga humu nawaambia kwamba huu ni uponyaji, myakatae. Yakataeni mapapai, maembe, machungwa, njoo mchukue. Niliwaambia hapa, unajua imani chanzo chake ni kufanya nini? Na kusikia uja kwa neno la nini? Ogopa mambo ya imani. Mtu akiamini hata kwamba mjusi unaweza kumtoa kwenye vita, umubandue kwamba mjusi ni mzuri. Muulize ulitoka lini? Mjusi ni mzuri tu. Waulize wote aonao kwenda huko. Wamepata nyumba hizo walizosema mimi. Mwingine anasema ni hivi tu, watu watahukumiwa. Anasimama namshukuru Mungu, kazi sasa hivi kutoka Ulaya, kutoka China, kutoka Marekani zinanifuata mpaka nazikataa. Kama unazikataa huna ndugu zako ukawatupia. Kuna mtu aukataa kazi hapa. Haya, namshukuru Mungu, nilikuwa mimi yani sipati chochote hela zangu. Leo ninamiliki maduka matatu. Watu wana foreign mpaka na wakataa, unakataa watu kununua bidhaa. Maneno. Mwingine, ngoja niwaambie, mimi nilikuwa mchawi, nilikuwa nafanya hivi, alafu uchawi wangu Nilikuwa ni mama ninamroga, ni uongo. Mtoto kama huyo ako kanani ako kaista karoge mtu afu kawe imara wanafundishwa. Eti ninaroga, nimeroga kabisa, tumekula nyama za watu. Alafu siku moja alikujaga mtu mmoja Bukoba akawadanganya hapa, anaita Mama Akiram Ashira kusinani, mtulie nyama. Mimi nilifuatilia mpaka mwisho. Ehe, twende wa wapi? Unajua alikuwa wa nyumbani gani, wa wapi huyo? Kasharu. Nilikwenda mpaka nyumbani kwao, nilipokwenda kwa Meridon pale nikafuatilia. Nasema na sisi tulikuwa tunasikia kwamba anayasema maneno bamugambisa bwana. Nye watu wa Bukoba usidanganye mtulie nyama halafu nyama yo mushaija nenura nenura neyakana nenura. Hivi kuna nyama tamu kama ya kuku? Mguu wa mtoto mdogo uje uzidi kuku. Wanajisemesha tu. Tukamuraga tuti. Yaani unazungumza maneno hayo, ndugu zake wanakusikia kwamba ndio umeua mtoto wao, wakuache. Tena hadharani wakuache, hata wewe unamwacha. Eti nikamuita baba tukamulia. Sasa uliokula nao hawapo, ulimula wewe. Hawajitokezi kutoa ushuhuda. Kweli anayesema tulimula. Hapa leo unamsikia yuko wapi? Amepotea. Kuna mwingine ametokeza huko Karagwe. Ichwe, ntulia abantu. Unamwangalia naye kula mtu. Huyo hao watu mnaokula siku, mnaotoka wapi? Hawaishi. Sasa kama mnakula watu kila siku hawaishi. Emai, hawaishi. Wewe kila siku tu unapiga watu unakula tu unapiga watu. Wataisha tu hata kama ungekuwa na mizimu. Tuwe makini. Imani ile ile tuliyoipokea tuishikilie. Haleluya. Mimi sihitaji kuleta mtu nimlete njoo njoo nakufundisha. Utasema mimi nilikuwa kiziwi,